Kukaribishe sana mtu wa Mungu, ikiwa ni siku nyingine ambayo tumepata neema ya kuwa hai. Leo tunaendelea mbele tukiwa ni sura ya pili mstari wa 19 mpaka wa 20 kwenye kitabu hiki cha Ufunuo wa Yohana. Basi kitabu hiki neno la Mungu linasema hivi, ile sura ya pili mstari wa 19 mpaka wa 20, ikiwa ni mwendelezo wa kulitazama kwa undani kabisa kanisa la Thyatira. Nayajua matendo yako na upendo na imani na huduma na saburi yako, tena kwamba matendo yako ya mwisho yamezidi yale ya kwanza. Lakini nina neno juu yako, ya kwamba wamridhia yule mwanamke Yezebeli, yeye ajiitaye nabii, na kuwafundisha watumishi wangu na kuwapotoza na kuwapoteza, ili wazini na kula vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu. Nabii na kuwafundisha watumishi wangu na kuwapoteza, ili wazini na kula vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu. Basi tutakwenda kufafanua mstari huu wa 19 pamoja na mstari huu wa 20. Mstari huu wa 19 hauna neno lolote lile ambalo ni gumu, yamkini lishindwe kueleweka kwamba lilikuwa linamaanisha nini. Sana sana tunaona Kristo anawapongeza kwa mambo waliokuwa wanaendelea kuyafanya kwa ajili ya utukufu wake, hasa upendo na matendo yao. Tunaposoma mstari huu wa 19 tunaona jinsi Kristo Yesu anavyowapongeza Wakristo wa kanisa hili kwa habari ya upendo na matendo yao, kwamba walikuwa wameendelea kuitenda kazi yake kwa nguvu sana. Ukifananisha jinsi walivyoanza na jinsi walivyokuwa wakiendelea ni tofauti. Lakini katika mstari huu wa 19 ninatamani tutengeneze uelewa mzuri zaidi, au tuelewe huyu mwanamke aliyetajwa hapa alikuwa ni nani na ni vitu gani ambavyo vilikuwa vinahusishwa na huyu mwanamke. Mstari huu wa 20 unasema hivi: lakini nina neno juu yako ya kwamba wamridhia yule mwanamke Yezebeli. Kwa hiyo ninatamani tutengeneze uelewa mzuri sana juu ya neno hili, yule mwanamke Yezebeli. Kwa hiyo kuna mitazamo mingi ambayo iliweza kutolewa kuhusiana na mstari huu wa 20, hasa huyu mwanamke aliyetajwa hapa Yezebeli. Alipotajwa huyu mwanamke, tunaweza tukahusianisha mitazamo mbalimbali. Kusudi tu ni kutuwezesha sisi kupata maana nzuri ya mstari huu wa 20, hasa maneno haya yule mwanamke Yezebeli. Basi mtazamo wa kwanza tunautoa kutoka kwenye neno la asili kabisa la Kigiriki. Kutoka kwenye neno la Kigiriki tunajua Biblia imeandikwa kwa lugha tatu, lakini kwa asilimia zaidi ya 95 Agano Jipya limeandikwa kwa lugha ya Kigiriki. Yaani Agano Jipya kwa zaidi ya asilimia 90 limeandikwa kwa lugha ya Kigiriki. Kwa hiyo neno asili kabisa la Kigiriki lililotumika katika mstari huu wa 20 lilipotafutiwa maana kwa lugha ya Kiingereza, neno hilo liliweza kusomeka kama a woman au mke, yani a wife. Neno yule mwanamke Yezebeli lilipotoholewa tukalipata sisi kwa Kiswahili linaposomeka kama hivyo, yule mwanamke Yezebeli, lakini lilipopelekwa katika lugha ya Kiingereza katika maandiko tofauti tofauti, yani version tofauti tofauti za Biblia, tunaweza kuona kuna version nyingine zimeandika a woman Yezebeli, au version nyingine imeandika a wife. Kwa hiyo kwa kuhusianisha na maana ya kwanza tuliyoweza kuipata juu ya mstari kwa malaika, tulipokuwa tukianza kujifunza, tulitazama kwa upana zaidi juu ya neno hili kwa malaika lilikuwa linamaanisha nini. Kama bado basi hujatazama video hiyo inayoelezea kwa upana zaidi ama ikifafanua kwa undani zaidi juu ya neno hili kwa malaika, basi ni kuombe baada ya kutazama video hii ubonyeze upande wa description hapo chini ili uweze kuona video hiyo. Linki nimekwisha kuiweka hapo chini. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba mstari huu ulikuwa na maana ya bishop, yani askofu. Yani to the angel of the church simply means to the bishop of the church. Sasa basi, kama barua hii ilikuwa imeelekezwa kwa askofu wa kanisa, hapa tunaweza kusema kuwa matatizo yote ndani ya kanisa la Thyatira, matatizo yote ndani ya kanisa la Thiatira chanzo chake kilikuwa ni mke wa askofu kama Ilivyo hata hivi leo tunavyoweza kusema kwamba matatizo mengi na migogoro mingi ndani ya kanisa, baadhi chanzo cha migogoro hiyo ni wanawake wa watumishi.
Kabla Mama Beno mwanaume wako.
Japo mantiki hii ya kwanza ambayo tunataka kuipata, yani maana hii ya kwanza tunataka kuitafuta kutoka kwenye neno kabisa la asili la Kigiriki ambalo lilikuwa linamaanisha woman or wife, hakuna ushahidi wa kutosha hapa, lakini namna ya kwanza ambayo tungeweza kuhusianisha yule mwanamke Yezebeli kwamba alikuwa ni mtu gani, basi tunaweza tukahusisha kwa namna hiyo kwamba kama barua ilielekezwa kwa askofu wa kanisa, yani pale tuliposema to the angel of the church simply means a bishop of the church. Sasa basi tunaweza tukasema kwamba huyu Yezebeli alikuwa akilinganishwa au akifananishwa au akihusishwa kuwa kama mwanamke wa kiongozi wa hilo kanisa ambapo barua hii ilipelekwa na kanisa hilo lilikuwa ni Thiatira. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni maana ya kwanza kwamba huyo mwanamke pengine wa askofu ndiye alikuwa akifundisha watu mambo mbalimbali ambayo yalikuwa ni ya kuwapotosha watu kama vile kuzini pamoja na kutolewa kuzini pamoja na kula vitu ambavyo vimetolewa sadaka kwa sanamu. Hiyo ilikuwa ni maana ya kwanza, lakini maana ya pili ambayo tunaweza tukaihusianisha basi lilipotajwa hili neno yule mwanamke Yezebeli ni hekalu la Mungu Sambathe. Huyu Mungu alikuwa ana hekalu lake na hekalu hilo kuhani wake alikuwa ni mwanamke. Hivyo basi huyo kuhani ambaye alikuwa akihudumu katika hilo hekalu alikuwa akiwaeleza watu mambo mbalimbali kama vile akitoa utabiri juu ya mambo ya mafanikio na hata mambo yatakayoweza kutokea. Alikuwa akiweza kuwaambia watu habari za biashara zao jinsi zitakavyokuwa. Hivyo basi waamini wa Mungu Sambathe waliweza kuwa tishio kwa kanisa la Thiatira. Lakini basi kwa kulinganisha na hekalu la Mungu huyo pamoja na kuhani aliyekuwa akitoa ibada au akitoa huduma ya kutoa sadaka katika hilo hekalu, tunaweza tukasema kwamba hoja hii inakosa mashiko pia, kwa sababu Yezebeli ametajwa kuwa ni mwanamke ambaye alikuwa ni miongoni mwa waumini walioko ndani ya kanisa na wala sio nje ya kanisa. Lakini basi maana ya tatu ambayo tunaweza tukaipata au tukaweza kuitengeneza juu ya mstari huu wa 20, hasa neno hili ambalo tumetaka tulielewe kwa uzuri zaidi, yule mwanamke Yezebeli, ni kwamba maana ya tatu ni maana kutokea kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza ile sura ya 16 mstari wa 31 mpaka 33. Maana ya tatu ambayo itatuwezesha sisi kujua kwa undani zaidi yule mwanamke Yezebeli kwamba alikuwa ni nani anayezungumziwa hapa, tunaweza tukahusianisha na kile kilichoandikwa katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza ile sura ya 16 mstari wa 31 mpaka 33. Yezebeli linaweza lisiwe jina kamili au jina la kweli la mtu ndani ya kanisa la Thiatira, lakini jina hili kwa mara ya kwanza tuliweza kuliona likitajwa kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza kama mke wa mfalme Ahabu ambaye alihamia na miungu yake kutoka katika nchi yao, kitu kilichopelekea aliyekuwa mfalme kwa kipindi hicho, yani Ahabu, kujenga madhabahu kwa ajili ya miungu hii migeni. Na mwanamke huyu pia tunaweza kuona jinsi alivyokuwa tishio kwa taifa zima, akitaka wamwabudu Baali kama mungu wa kweli, kiasi kwamba alitamani na alifanya vita vikali sana na kutaka kuwaangamiza manabii wa kweli, manabii wa kweli wa Mungu. Kwa hiyo tunaweza tukasema basi kwamba jina hili Yezebeli lililotajwa hapa katika mstari huu wa 20 sura hii ya pili ya kitabu hiki cha Ufunuo wa Yohana linaweza lisiwe ni jina kamili la mtu ambaye alikuwa ni kweli anaishi na kuwa muumini au akihudumu ndani ya hilo kanisa, lakini tunaweza tukahusianisha na wasifu wa yule aliyekuwa mke wa Ahabu ambaye alikuwa akiitwa Yezebeli na mambo mengi aliyoyafanya ya ajabu ambayo yalikuwa ni chukizo mbele za Mungu. Kwa hiyo keyword nyingine ambayo tunaweza sasa tukamalizia kutengeneza uelewa mzuri zaidi juu ya mstari huu wa 20 ni pale anaposema wamridhia yule mwanamke Yezebeli ajiitaye nabii. Tunaposoma Agano la Kale tunakutana na wanawake ambao Mungu aliweza kuwatumia kufanya kazi yake. Kwa mfano Miriam tunaposoma kile kitabu cha Kutoka ile sura ya 15 mstari wa 20, Debora tunaposoma kile kitabu cha Waamuzi ile sura ya 4 mstari wa 4. Vile vile pia katika upande wa Agano Jipya tunakutana na yule mwanamama ambaye alikuwa ni mjane aliyetumia maisha yake kwa muda mrefu sana kuishi hekaluni, kufunga tu kusudi ya kuisubiri ile siku ya kuja Bwana ambaye alikuwa ni Kristo Yesu. Tunaposoma ile Luka sura ya 2 mstari wa 26, na hata Mtume Paulo pia tunaona hakuwa na tatizo lolote kabisa na wanawake. Tunaposoma ile Wakorinto wa kwanza ile sura ya 14 mstari wa 34, lakini kumekuwa na tatizo la manabii wa uongo na mafundisho ya uongo kiasi cha kutahadharishwa. Tunaposoma maandiko ya kwamba tuzijaribu hizo roho, kwamba jambo la kuwapo kwa manabii wa uongo halikuwapo tu katika kipindi cha Kristo alivyokuja, yani kipindi kile tunachokisema kwamba ni kipindi cha agano, kipindi cha Agano Jipya, au hata baada ya kuondoka kwa Kristo, tunaona mafundisho mengi sana ya uongo yaliweza kuinuka au yaliweza kuja. Lakini pia hata katika zamani hizo za Agano la Kale tunaweza kuona jinsi watu walivyopambana na wale waliokuwa miungu ambayo ni wanadamu wakifundisha mambo yasiyo sahihi au mambo ya uongo. Basi tunaposema kwamba huyu Yezebeli na mstari huu au maneno haya yanayomalizia katika sura hii ya 20 yanayosema wamridhia yule mwanamke Yezebeli, yeye ajiitaye nabii, ni sawa na kusema tu kwamba kanisa la Thiatira lilikuwa na aina hii ya manabii na mafundisho ambayo msingi wake hayakuwa yamelenga kweli ya Mungu, bali ni kupotosha watu juu ya kweli ya Mungu. Na miongoni mwa watu waliokuwa wanafundisha mambo hayo ya uongo walikuwa ni baadhi ya wanawake waliokuwapo ndani ya kanisa. Kwa hiyo basi ni sawa na kusema tu kwamba kanisa la Thiatira lilikuwa na aina hii ya manabii wenye kufundisha mambo ambayo msingi wake hayakuwa yamelenga kwenye kweli ya Mungu, bali ni kupotosha watu juu ya kweli ya Mungu. Na miongoni mwa watu waliokuwa wakifundisha hayo mambo ambayo yalikuwa hayalengi kwenye kuitangaza kweli ya Mungu au kujenga kweli ya Mungu walikuwa ni wanawake ambao wanapatikana ndani ya kanisa la Thiatira. Basi ni matumaini yangu umeweza kuelewa kwa upana zaidi mstari huu wa 20 na huu mstari wa 19 katika kitabu hiki cha Ufunuo wa Yohana. Nikuombe basi mtu wa Mungu, ikiwa ni mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii, kusubscribe katika chaneli hii ili uendelee kuwa wa kwanza kabisa kupata mafundisho ya neno la Mungu, uchambuzi wa vitabu mbalimbali na masomo mbalimbali yanayohusiana na kukua kwa imani au yatakayokuwezesha kukua kiimani. Mpaka muda na wasaa mwingine, amani ya Bwana iwe pamoja nawe. Ni mimi rafiki yako Mwalimu Emmanuel Mganga. Mungu akubariki sana.